Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Leo siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuendelea kupeana update na mafunzo mbalimbali ambayo tunatoa kwenye hii channel. Sasa kama wewe ni mgeni au hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo ninaipost kwenye hii channel. Sasa hapa katika somo letu la leo tutaenda kujifunza kwenye huu mfumo wa CARPAC na BOT. Ni mfumo wa CARPAC ambao unafanya kazi kwenye network ya BOT chain. Tukumbuke kwamba hii CARPAC ni first benchmark protocol ambayo inafanya kazi kwenye BOT, ambayo ni BOT chain, ambayo hii ni network mpya, ni chain mpya ambayo ipo imetengenezwa na inafanya kazi. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu ni project nyingi kuweza kuanzishwa, kuweza kutumika kwenye hiyo BOT chain. BOT chain ni chain ambayo inafanana na, tunajua zipo blockchain nyingi, kuna Bitcoin, umeona, kuna Bitcoin blockchain sawa, kuna Bitcoin blockchain, alafu kuna Binance BNB, umeona chain, alafu kuna Ethereum chain sawa, kuna Tron chain. Sasa wameleta mfumo au blockchain ambayo inaitwa BOT chain. Kwa hiyo hii CARPAC inafanya kazi kwenye hiyo network ya BOT chain sawa, na ndio mfumo ambao unakuwezesha wewe kuweza kutengeneza passive income kabisa kwenye huu mfumo, kwa sababu kupitia CARPAC utaweza kununua hash rate na kuweza kuwa unachimba CA coin kila siku na kuweza kupata. Sasa jinsi gani ya kuweza kununua hash rate ni rahisi tu. Utakachotakiwa kufanya ni kuja sehemu hii hapa. Ukishafika hapo utapiga, utakuja sehemu hii hapa iliyoandikwa computing power, computing power utapiga. Ukishapiga itafunguka. Ikishafunguka itakuja kwenye dashboard hii hapa, na nimeshaelezea jinsi gani ya kuweza kujiunga kwenye hii project. Inachotakiwa kufanya ni kuwa na wallet ambayo ipo kwenye network ya Binance Smart Chain. Sawa, ndani ya wallet yako utahakikisha umeweka BNB kidogo, umeona hata $1 na USDT zako ambazo ndo unataka kununulia hash rate. Kununua hash rate ni rahisi tu. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya hapo, unarudi pale sehemu ambako nimekuonyesha hapa, ambako sehemu unatakiwa kubuy computing power hapo, purchase hash rate. Sasa leo tutaenda kuonyesha kwa mfano hash rate utakazonunua zitakuwa zinakupa faida kiasi gani, daily return utakayokuwa unapata kutokana na hash rate ambayo umenunua. Kwa hiyo kwa mfano kiasi cha chini kununua hash rate ni kuanzia $100 kwenda juu. Kwa hiyo nitaweka hapa kwa mfano labda nikinunua hash rate za $100, je, nitakuwa naingiza pesa kiasi gani? $100 kwa sasa hivi itakupa hash rate hizo hapo 195. Sasa hizi 195, ili uweze kujua kwa hash rate hii ya 195 unapata CA ngapi na hizo CA zina thamani gani kila siku, tutaenda kwenye calculator. Tutatoka hapa tutaitafuta calculator ili nikuonyeshe jinsi ya kuweza kupiga. Kwa hiyo kama tulivyoona kwa $100 utakuwa utapata hash rate ya 195 ambayo itakaa hapa chini kwenye my hash rate. Ukinunua hash rate zako zitakaa hapa. Kwa hiyo $100 itakupa hash rate 195 ambayo utachukua sasa hash rate 195, utaweka 195, utagawanya kwa hii hapa amount ambayo iko hapa, utagawanya kwa amount hii hapa unaiona hii hapa. Tukumbuke watu wanavyokuwa wanazidi kununua, wanazidi kuwekeza kwenye huu mfumo, pia total network hash rate inaongezeka, sawa, inaongezeka. Kwa hiyo utachukua hiyo utaikopi, nikishaikopi natoka hapo nakuja kwenye calculator nagawanya, nakandamiza hapo, nikikandamiza hapo naona haya, hiyo hapo ndo hash rate. Kwa hiyo nagawanya, naweka hapo hiyo hapo hapa, naweka 195 nagawanya, sawa. Kwa hiyo ukigawanya 195 Kwa total hash rate hizi hapa utapata hichi hapa. Sawa, eh? Utapata hiyo. Sasa hiyo hapo utazidisha mara 16,800 itakufanya uwe unapata CA hizo hapo. Mtaji wa dola 100 utakuwa unakupa CA hizo hapo. Kwa hiyo hizi hapo unazoziona ni CA ambazo unazipata kutokana na mtaji wako wa dola 100. Je, CA hizi hapa ni sawasawa na dola ngapi? Kwa hiyo ni rahisi tu, utakachofanya utarudi pale kwenye mfumo wa CarPack, tutakuja kwenye mining data, nitapiga tena pale kwenye hivi vimshale, sawa. Nikipiga hapo nitashuka hapa sehemu ambako ilikuandikwa mining data ili nione sasa hivi bei ya sokoni CA moja ni sawasawa na dola ngapi. Kama tunavyoona hapa CA imepanda sasa hivi CA moja ni sawasawa na dola 29. CA moja ni sawasawa na dola 29.16. Kwa hiyo nitachukua hizi CA nilizozipata nazidisha mara 29.16. Sawa, kwa hiyo nazidisha hiyo mara 29.16. Kwa hiyo unaona ni sawasawa na dola ngapi? Dola moja. Kwa hiyo kumbe dola 100 itaweza kukupa dola 1.15 kila siku za CA. Hapo nadhani tumeelewana. Kwa hiyo hivi kwa namna hii sasa utaweza kupiga mahesabu kujua kwa mtaji wowote utakaotaka kuwekeza huku kwa ajili ya kununua hash rate, basi itakuwa inakupa faida kiasi gani. Kwa mfano mtu akiweka dola 200, umeona dola 200 hapa daily return yake, maanake dola 200 itaweza kumpatia hash rate hizo hapo kutokana na bei ya sokoni. Labda ni refresh tena ili uweze kuona. Kwa hiyo kupitia huu mfumo wa CarPack una uwezo wa kujipigia we mwenyewe mahesabu na kuweza kujua kila siku unapata daily return ya kiasi gani kupitia zile CA ambazo unalipwa kila siku baada ya uchimbaji kufanyika. Kwa hiyo kwa mfano labda mtu anataka aweke dola 200, akiweka dola 200 umeona atapata CA hizo hapo kama tulivyoona hapo, dola 100 ilimpa CA 195. Turudie tena tuone, dola 100 inakupa dola hizo, inakupa hash rate hizi hapa. Kwa dola 200 maanake utapata hash rate ngapi? Utagawanya hapo, utaweka 200, umeona utapata hash rate hizo 390, sawa. Kwa hiyo 390 utakachotakiwa kufanya, nitakuja kucopy kwanza total hash rate ni hizi hapa na copy, sawa. Nikisha copy hizo na paste hapa na paste, alafu hapa naweka hizi hash rate nilizopewa hapa za mtaji wa dola 200 ambazo ni 390. Kwa hiyo nashuka hapa kwenye calculator hapa mwanzo taweka 390 gawanya, sawa, nagawanya kwa hash rate hizo. Kwa hiyo maanake zile hash rate nilizonunua nagawanya kwa total network hash rate, sawa, ndapata hii hapa. Sasa hii hapa nazidisha na CA ambazo zinakuwa mined kila siku mara hiyo hapo. Nimekosea hapo, ngoja kwanza turudie tena, na paste hiyo hapo, nagawanya, naweka hapo 390 gawanya, kwa hiyo hapo nitapata hiyo hapo. Kwa hiyo hii hapa nazidisha mara 16,800. Kwa hiyo nitakuwa napata CA hizo hapo kila siku. Sasa CA hizi hapa ni sawa sana dola ngapi? Hizo nazidisha mara 29 bei ya CA 1.16. Kwa hiyo unaona dola 200 zitakuwa zinakupa dola 2.3 kila siku. Umeona eh? Kila siku. Kwa muda gani? Tukumbuke hii ni long term project, maanake utakuwa hizi hash rate zako ulizonunua zitakufanya wewe uweze kumine CA kwa muda wa zaidi ya miaka 20. Umeona? Na haya si maneno nayasema mimi, ni maelezo yao ambayo yapo kwenye huu mfumo wa blockchain. Ukipiga hapa kwenye mining data ndo utaweza kupata. Kwa hiyo utakuwa una mine Hiyo hapo kwa muda wa miaka mingapi? 22 kama unavyoona hapo. Na sasa hivi BOT token yao ina thamani ya dola, BOT coin yao ina thamani ya dola 9.55. Kwa hiyo kwa siku zinavyozidi kwenda hii itapanda thamani, na hii hapa watu wanavyozidi kuwekeza na kuchimba, hii nayo inapanda thamani. Kwa hiyo ni project nzuri sana ambayo inaweza ikakupa passive income. Sasa labda tupige kwa mara ya mwisho tuone kwa mtu ambaye anaweka mtaji wa dola 1,000 hapa, je, atakuwa anapata pato la kiasi gani? Kwa hiyo nitaweka hapo dola 1,000, maanake itakuwezesha wewe kuweza kupata CA hash rate hizo hapo. Sasa hash rate hizi hapa sawa, tunaenda kuchukua total hash rate ni hizo hapo na copy. Nikisha copy natoka hapo sawa, na paste zile total hash rate, nagawanya hapo, nachukua dola 1,000 naweka, nagawanya kwa hivyo. Kwa hiyo manake hash rate nachukua hapana, siweki dola 1,000 hapa, ngoja nifute nikachukue zile hash rate ambazo nimenunua, ambazo hapa nimepewa hash rate ngapi za dola 1,000. Tuwe makini hapo, unapata 1954. Kwa hiyo hapa natakiwa niweke 1954. Kwa hiyo dola 1,000 itakuwezesha kukupa hash rate hizi hapa, ambazo hash rate hizi hapa ukigawanya kwa total network za hash rate zote zinazokuwa mined utapata hii hapa. Sasa hii hapa sawa, utapata hii hapa chini. Sasa hiyo nazidisha mara jumla ya CA ambazo zinakuwa mined, jumla ya CA ambazo zinakuwa mined zote kwa muda wa masaa 24 ambayo ni total CA zinazokuwa mined ambayo ni 16,800. Sawa, ambako hii itakuwezesha wewe mtu mwenye mtaji wa dola 1,000 kwa siku atakuwa anaingiza CA hizi hapa, ambazo hizi CA ni sawa na dola ngapi? Unazidisha mara bei ya CA moja sasa hivi sokoni ambayo ni dola 29.16. Kwa hiyo mtu mwenye mtaji wa dola 1,000 manake atakuwa anaingiza dola 11 kila siku. Sasa ukipiga kwa mwezi, piga mara 30, manake ndani ya siku 30 manake huyu atakuwa anaondoka na dola 346. Dola 346 kwa pesa za Kitanzania ni sawa sana bei gani? Piga mara 2600 bei ya USDT sasa hivi sokoni. Kwa hiyo ni sawa sawa na 899,666. Si pesa ndogo, ni mshahara wa mtu. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi huu mfumo wa CarPack unavyoweza kukunufaisha, na utakuwa unanufaika hivyo kwa muda wa miaka 22. Kwa hiyo nadhani hapo nimeweza kuwafungua macho wadau kuhusiana na hii passive income. Jinsi ya kwanza ni rahisi tu, kama utakuwa unataka nikupe mwongozo jinsi gani ya kujiunga huku, namba yangu ya simu iko hapo. Pia unaweza ukanicheki WhatsApp nikakupa linki na nikakupa mwongozo jinsi ya kuanza kuwekeza kwenye hii biashara na wewe uweze kunufaika kama mimi ninavyonufaika. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema. Tukumbuke, kabla hujawekeza we mwenyewe pia fanya utafiti wako, ujilizishe na nafsi yako. Ukishalizika basi wekeza kiasi ambacho we mwenyewe una uwezo wa kukimudu kuwekeza ili uweze kuwa unanufaika, kwa sababu biashara ya online business ni kutake risk. Umeona, ingawa hii ni long term project kwa sababu ni blockchain mpya inaanzishwa, kwa hiyo tunatarajia iweze kuwa na sisi kwa muda wa miaka mingi kama wao wenyewe walivyojielezea, kwa sababu tunajua katika project ambazo zinakaa kwa muda mrefu ni blockchain. Token ni rahisi kuweza kufa muda wote, lakini blockchain kufa kiurahisi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna vitu vingi mpaka blockchain iweze kusimama na kuanza kufanya kazi vimefanyika, na bado itakuwa inaendelea kufanywa, na sasa hivi inafanyiwa marketing, exchange kubwa kubwa, project kubwa kubwa ziweze kuja kufanyika kwenye hii network ya BOT chain. Si mchezo. Kwa hiyo tutazidi kupeana update. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza Tafuta kujua pato lako la siku utakalokuwa unapata kutokana na hash rate ambazo umezinunua. Asante sana kwa kusikiliza na watakia siku njema.